Sisi kama shule au mimi kama mkurugenzi wa Kilamsa Sekondari, Kilamsa English Medium, cha kwanza kama nilivyosema, tutawasaidia. Kwanza tumetoa hii fursa ya kuwatoa watoto angalau waje wafurahi na wenyewe waone kwamba wana watu wanajua. Lakini pia kama nilivyosema, tutawasaidia watoto 10, na kwa sauti yako ninafurahi kwamba umekubali kwamba hawa waliokuwa pre-unit ambao wanatakiwa waende darasa la kwanza warudie ili waweze kusoma vizuri. Kwa hivyo tutakuwa na watoto wanne watakaokuwa darasa pre-unit. Tutakuwa na watoto darasa la kwanza, tutakuwa hatuna mtoto, ila tutakuwa na mtoto darasa la pili mmoja. Tutakuwa na watoto wa darasa la tatu, tutakuwa na darasa la nne, tutakuwa na la nne wawili na darasa la tano wawili, si ndio? Pamoja na hiyo pre. Kwa hiyo jumla watakuwa 10. Kwa hiyo hao watakuwepo hapa kwangu, na kama nilivyosema, shirika kwa hawa hamtashughulika na chochote kinachohusiana na gharama kwao, kwa maana wanapokuwa shuleni mtashughulika nao wakiwa nyumbani, lakini huku gharama za kwao kwa maana ya matumizi yao, uniform yao na ada yao yote itakuwa covered na mimi. Lakini pia kama nilivyokuahidi, sisi wakati tunazungumza niliwaambia mchague kati ya mwaka mpya wa Christmas nje ya hii. Leo tunakwenda Kiansi, watakula chakula, wataenjoy, wataogelea, na tumelipia kule, tumelipia fedha kama shilingi 900,000 hivi, ambapo watapata chakula kizuri, watapata chips, yai pamoja na kuku, wote watakula. Lakini pia wataogelea na pia watapata vinywaji kwa level yao. Wale wadogo watapata tulikubaliana kwamba angalau watakunywa juisi na wengine watakunywa soda. Lakini baada ya hapo mkirejea, nataka mkachague kati ya mwaka mpya au Christmas, muwafanyie sherehe sasa ambayo mimi nitagharimia. Na hiyo leo mnapoondoka sasa hivi hapa, nilikwambia nitakupa kilo 200 za mchele, lakini nitawapakilia kilo 300. Nilivyowaona leo nimeona ni kitu kingine kabisa. Sababu nimeona mpaka nimeogopa kwamba mnafanya kitu kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo naongeza kilo 100, nitawapakilia hapo kilo 300 za mchele, mtaondoka nazo leo, ambazo mtatumia wakati mtatumia kipindi hiki, lakini pia utakaobaki mtatumia kipindi cha sherehe. Kwa mtaenda nyumbani mtachagua, kama mtasema Christmas basi mtaniandikia tu, mtafanya ile budget nzima ya sherehe nzuri, muanulieni nyama ya kutosha, yani mpikeni sherehe kabisa kituo, yani siku hiyo wafurahi. Mtanipa budget, mimi nitawatumieni pesa kwa ajili ya kununua vitu vingine vitakavyowezesha sasa nyinyi. Na baada ya hapo nadhani tutaendelea kuwasiliana kama nilivyoahidi mwanzo kwamba mimi nitaendelea kuwasaidia, na pale ambapo nitaona nafasi basi tutawasiliana na ninyi kuona kadiri kila mwaka tutaona nini cha kufanya. Sasa hivi tumefanya hiki kidogo, lakini nadhani tunaweza kufanya zaidi, ili na ninyi pamoja kwamba mmeamua kubeba dhamana ya kusaidia jamii, sisi ambao pia Mungu ametujalia tumepata hiki tulichopata, Mungu kapitisha kwetu ili kiende kwa wengine. Haimaanishi kwamba sisi tuna nguvu sana au tuna akili sana au pengine hapana. Yaani Mungu ameamua tu kipite kwetu kiende kwa wengine. Kwa kumbe tunapo